Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet, karibu tena kwa mara nyingine kwenye zulia hili jekundu. Tuko tayari kabisa kupa habari moto moto kuhusu movie, muziki, televisheni, filamu na mengine mengi kote ulimwenguni. Kuletea yote haya basi, karibu ungane nami Sunday Shomari. Lakini kwanza tuanze na habari za hivi karibuni za burudani kote ulimwenguni.
Mwimbaji wa muziki wa Afrobeat wa Nigeria, David Adedeji Adeleke almaarufu kama Davido, ameeleza kuwa baada ya kuanzisha lebo yake ya muziki aliyoiendesha kwa miaka 4 bila kukusanya hata senti moja kutoka kwa wasanii. Madai ya Davido kuendesha lebo yake ya rekodi DMW, yaani Davido Music Worldwide, kwa miaka 4 bila kukusanya pesa yoyote kutoka kwa msanii wake yoyote ni kauli ya kijasiri kwa msaada wake na kujitolea katika kukuza talanta. Davido alipokuwa akihojiwa hivi karibuni na mwanahabari wa Marekani Steve Stout alisema kuwa anaiona kama njia ya kusaidia maendeleo na matarajio ya marafiki zake. Msanii Britney Spears anasherekea kutolewa kwa kitabu chake kilichosubiriwa na kurejea kwenye filamu yake ya kipekee ya Crossroads kwa matamasha mawili tu. Kitabu cha Spears kilichokuwa kikisubiriwa kwa muda mrefu kitatolewa Oktoba 24, miezi michache tu baada ya kuvunjika kwa ndoa yake na Sam Asghari kutangazwa na kuahidi kutoa mwanga kuhusu miongo ya misukosuko ya mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 41 katika muziki. Filamu ya Crossroads duniani kote itaonyeshwa katika zaidi ya kumbi za filamu 875 katika nchi 24 siku ya Jumatatu Oktoba 23 na Jumatano, na kujumuisha nyimbo za ziada pamoja na nyimbo mbili za Britney Spears kutoka filamu ya Crossroads ambayo haijawahi kuonekana kwenye skrini kubwa.
Fine. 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 Shotgun. Yeah, right. I'm sitting up front. What? What's your...
Finally, I want to say it was a crazy year for me.
Mwimbaji Madonna hatimaye alianza ziara yake ya Celebration katika ukumbi wa London O2 Arena siku ya Jumamosi usiku, akifanya onyesho lake la kwanza tangu kupata kile ambacho meneja wake alikiita maambukizi makubwa ya bakteria ambayo yalisababisha kulazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kwa siku kadhaa mwezi Juni. Akiwa jukwaani, Madonna mwenye umri wa miaka 65 alisema alikuwa na mwaka wenye madhila ambao yeye na madaktari wake hawakufikiria kama utamalizika. Alisema watoto wake walimtia moyo na kwamba ilimbidi kuishi kwa ajili yao. Usiku huo wa ufunguzi wa ziara hiyo pia walisherekea siku ya kuzaliwa ikiwa ni mwaka wa 27 wa binti yake Lourdes Leon ambaye alipanda jukwaani na mama yake. Baada ya tatizo fupi la kiufundi, usiku wa ufunguzi wa ziara hiyo ulikuwa sherehe kubwa. Madonna alicheza nyimbo zake zilizotamba ikiwa ni pamoja na rekodi za studio, video zake katika miongo minne ya vibao vyake vilivyotamba. Na mwanamuziki wa Marekani Tito Jackson ambaye jina lake la kuzaliwa ni Toriano Adriel Jackson anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akifikisha miaka 70 wiki hii. Jackson ni mmoja wa waanzilishi wa kundi la Jackson 5 ambao baadaye walijulikana kama The Jacksons na kaka yake mwimbaji hayati Michael Jackson. Yeye ni mzaliwa wa tatu kati ya watoto 10 wa familia maarufu ya Jackson pamoja na Michael Jackson. Ndugu zake maarufu ni pamoja na Janet na Latoya Jackson. Mbali na kazi yake na kaka zake, mwimbaji huyo na mpiga gitaa aliachana na kundi hilo na kuanza kuimba peke yake, akiimba miondoko ya blues miaka 20 iliyopita mwaka 2003. Ametoa albamu mbili za studio za solo, Tito Time mwaka 2016 na Under Your Spell mwaka 2021. Hizo ndizo habari za burudani. Mimi ni Aida Isa.
Wabunifu chipukizi jijini Nairobi, Kenya wameonyesha mitindo yao katika toleo la pili la wiki ya mitindo ya Kibera. David Ocheng aka Avido, mbunifu na mwanzilishi wa Kibera Fashion Week, ana malengo ya kuonyesha ulimwengu kile kinachoweza kupatikana kutoka kwenye makazi yasiyo rasmi ya mabanda na kufanya kuwa mahali pazuri zaidi. Tazama mambo yalivyokuwa huko.
Na baadhi ya watengenezaji wa katuni Waislamu wanajitahidi kubadilisha dhana potofu dhidi ya dini ya Kiislamu katika utamaduni wa pop wa Marekani. Mwandishi wetu Jenia Dulot anamulika jambo hili. Kwa mwigizaji Kanwal Rehman anatengeneza upya simulizi za Kiislamu katika katuni, wakianza na kuvaa kama Jasmine kutoka Aladdin katika vazi lake. Zinafaa kitamaduni kuliko baadhi ya mavazi kutoka kwenye filamu ya vibonzo ya mwaka 1992.
During that time period when Aladdin took place, clothing, for instance, that Jasmine wore was not something that during that time period would have been appropriate for her to wear.
Katika kipindi hicho, wakati Aladdin ilipotolewa, mavazi kwa mfano ambayo Jasmine alivaa hayakuwa mavazi ambayo katika kipindi hicho yangefaa kuvaliwa.
Shamika Mitchell alianzisha #SalamFandom kusherekea wabunifu wa vichekesho wanaofuata maadili ya Kiislamu.
You have video game creators in their work, as opposed to killing everybody, maybe you're just stopping them, or you're pausing them, or they get to regrow, but they've changed a little bit.
Kuna watengenezaji wa michezo ya video ambao katika kazi zao, badala ya kuua kila kitu, labda wanawazuia tu au unazisimamisha au zinarudi upya tena, lakini zinabadilika kidogo.
So you don't have to have the same kind of tropes that you see in contemporary gaming or contemporary.
Kwa hivyo sio lazima uwe na aina zile zile ambazo unaona katika michezo ya kisasa au ushabiki wa kisasa.
Mfululizo wa kitabu cha vichekesho Zindan unaangazia gereza la kufikirika ambalo linashikilia wahalifu wabaya zaidi duniani. Daktari wa magonjwa ya akili na mbunifu wa vichekesho Omar Mizra anasema ni sehemu ya kupinga dhana potofu ya wahusika wa Kiislamu katika filamu kuwa kama wahalifu ama magaidi. Katika hadithi yetu, Ansari ni kundi hili la watu wenye maadili waliopewa jukumu la uwajibikaji kulinda gereza hili, na pia sasa gereza limeanguka, wao ndio wa kuwarudisha watu hao kwenye haki.
Ability to guard this prison, and then also now that the prison has fallen, to be the ones to sort of return those people to justice.
Kijana Muislamu Mmarekani mwenye asili ya Pakistan, Kamala Khan ni Miss Marvel wa Marvel ambaye anapigania mema na kupigana na kila aina ya watu wabaya. Uhusika wake ni nguvu dhidi ya dhana potofu katika Uislamu, anasema mkurugenzi wa ushirikiano wa kupambana na ubaguzi wa Kiislamu Margery Hill. Hill anasema Miss Marvel ilimsaidia binti yake mwenyewe kuungana na wanafunzi wenzake wa Pakistan na ni wakilishi thabiti kwa wasichana wa Kiislamu kote ulimwenguni. Miss Marvel imepangwa kuanza kuonekana kwenye kumbi za filamu baadaye mwaka huu katika filamu ya Mashujaa The Marvel. Na sasa katika habari za sanaa, maonyesho mapya African Modernism in America yalifunguliwa hivi karibuni huko Phillips Collection hapa mjini Washington DC. Maonyesho hayo yanaadhimisha kazi za sanaa zaidi ya 70 za wasanii 50 kutoka kote barani Afrika. Katika The Phillips Collection hapa katika jiji kuu la Marekani, Washington DC, zaidi ya kazi 70 za sanaa ambazo ni ubunifu wa wasanii 50 wa Kiafrika na Wamarekani wenye asili ya Kiafrika zitaonyeshwa katika maonyesho yaliyoandaliwa kwa pamoja na Shirikisho la Sanaa la Marekani na makumbusho ya chuo kikuu cha Fisk.
We started with the Fisk University collection of modern African art, which was given to Fisk by the Harmon Foundation in 1967.
Tulianza na mkusanyiko wa sanaa ya kisasa ya Kiafrika ya Chuo Kikuu cha Fisk ambayo ilitolewa kwa Fisk na wakfu wa Harmon mwaka 1967.
And so that was really the beginning of the idea for the show.
Kwa hiyo huo ulikuwa mwanzo wa wazo la onyesho.
I traveled to Fisk University for research for my dissertation.
Ni safiri chuo kikuu cha Fisk kwa ajili ya utafiti wa masomo na kupata fursa ya kukutana na Jamal Sheets na Nicole Paida. Wasimamizi wenzangu wakati wa ziara hiyo wamechukua nafasi kuonyesha sanaa zilizoandaliwa huko Fisk na kupigwa butwa kuona wasanii wengi wa Kiafrika ambao kazi zao tulizisoma tu, lakini hatukuwahi kupata fursa ya kuziona kwa macho ana kwa ana, walisema. Kazi za sanaa zilizoonyeshwa ambazo ni pamoja na uchoraji, sanamu hadi kazi kwenye makaratasi zinaonyesha majaribio na mbinu tofauti za kisanii zilizoibuka barani Afrika kuanzia miaka 1940 hadi 1960.
It's such an incredible
Ni maonyesho mazuri sana ambayo yanatusaidia sana kufikiria upya yale ambayo tumefundishwa kuhusu usasa.
exhibition that it really helps us rethink what we've been taught about modernism.
Inatusaidia kufikiria upya kanuni ambazo historia hii imeandikwa.
It helps us kind of rethink And in turn, this history is culture.
Na kwa hivyo hali ya kisasa kwa Waafrika huko Marekani kwangu kwa njia nyingi hufafanua hilo tena.
And so African modernism in America, for me, in a lot of ways, redefines that.
Inafafanua upya kile ninachofikiri kwamba matarajio ya watu ni kuhusu sanaa ya kisasa ya Kiafrika ni nini hasa, angalau upande huu wa ulimwengu.
It redefines what I think expectation is about what modern African art is, at least on this side of the hemisphere.
Vuguvugu la mabadiliko ya Kiafrika na ya watu tofauti iliyoibuka katikati mwa karne ya 20, wasanii wa Kiafrika walipoanza kufanya majaribio ya nyenzo na mawazo mapya ya kutengeneza sanaa ambayo ilikuwa ya kisasa na iliyokita mizizi katika tamaduni zao wenyewe. Wasanii walioangaziwa katika maonyesho ya African Modernism in Africa walikuwa ni mstari wa mbele katika harakati hii, wakisukuma mipaka ya maana ya kuwa msanii wa Kiafrika. Maonyesho hayo ni maonyesho makubwa ya kwanza ya makumbusho kuchunguza maendeleo ya kisasa barani Afrika wakati wa uondoaji wa ukoloni kuanzia miaka 1950 hadi 1970. Maonyesho haya yanaonekana kwenye mkusanyiko wa Phillips huko Washington DC hadi Januari 7 mwaka huu. Na basi wacha tufunge kipindi hiki kwa muziki live. Waimbaji wanne wa jukwaa la majaribio la muziki la Telem Uncommon Sounds, ambalo ndio kundi la kwanza kuwahi kutokea Sierra Leone kushiriki katika washa ya wanamuziki wa kimataifa ya Silk Road huko Conservatory ya New England, Boston, Massachusetts. Kundi hilo hivi karibuni lilitumbuiza kwenye kipindi cha VOA cha Music Time in Africa chake mwenzangu Heather Maxwell. Hebu tuangalie mambo.
As you sell yourself, now so the world go by you. Ooh, ooh, ooh. I know sabi baby. Fuck off that for you all. You feel say I do. Fuck off that for not on me, not on me, not on me, not on me. No, mix me there. Not on me, not on me, not on me, not on me. No, mix me there. Not on me, not on me.
Naam, na kufikia hapo basi mwana Zulia Jekundu wa Red Carpet ndio tunakamilisha zulia letu kwa siku ya leo. Natumaini umepata vitu vizuri. Usikose kujiunga nami tena kwa habari zaidi. Tembelea mtandao wetu voaswahili.com, YouTube, Facebook na Instagram. Usisahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.